Katika mchezo ambao umeweza kuonekana wazi kabisa ni kuweza kuangalia yale ambayo amekuwa yakimsibu Mheshimiwa Luhaga Mpina kuweza kuonekana labda ana tofauti na baadhi ya wanachama katika chama cha CCM, iweze kuwa katika ukweli na uwazi ambao bila shaka utawafanya wananchi waweze kuwa na uhuru kuweza kutambua kwamba Mheshimiwa Luhaga Mpina ambaye pia kwa sasa hivi amekuwa ni miongoni mwa viongozi wanaozungumziwa zaidi, na yote kwa yote ni kuhusiana pia na mambo kadha kadha katika msimamo wake wa kuhakikisha kabisa kwamba katika jimbo, lakini pia anapokuwa katika falsafa zake, maana amekuwa na misingi yake ambayo amekuwa akiona ikiwa ni sahihi. Sasa kumekuwa na watu ambao wamekuwa wakiweka utofauti na kutaka kumchonganisha ama kumtofautisha Mheshimiwa Luhaga Mpina, lakini pia na viongozi wa serikali, lakini pia na hata wanachama kupitia chama cha CCM, na ndio maana imeweza kufikia hatua mpaka wanaona kabisa Mheshimiwa Luhaga Mpina huenda akawa yuko katika upinzani, yani anaweza akawa yuko sambamba na viongozi wa chama Chadema, kitu ama jambo ambalo pia halina ukweli na halina uthibitisho, kwa sababu imeweza kufikia hatua mpaka siku ya jana kwa baadhi pia hata ya vyombo vya habari ambavyo vilikuwa vinasadikisha kwamba huenda Mheshimiwa Luhaga Mpina akawa ni mwana Chadema. Hilo ni jambo ambalo mpaka sasa hivi halina ukweli ndani yake, lakini pia halina uthibitisho ndani yake. Hivyo ukiwa kama msikilizaji, lakini pia na mpenzi mfuatiliaji wa taarifa za kimsingi kuhusiana na viongozi na hata kwa kile ambacho pia kilikuwa kinasemezwa kuhusiana kwamba labda pengine kuna ugomvi kati ya katibu mwenezi wa chama cha CCM ambaye ni Amos Makalla, lakini pia na kiongozi au Mheshimiwa Luhaga Mpina, jambo ambalo pia sio kweli, bali yeye Mpina amekuwa na falsafa zake ambazo anaamini na amekuwa na yake. Sasa imefikia hatua kwa baadhi ya watu wanachukulia kwamba labda anaenda tofauti na chama cha CCM ama pia amekuwa ni mpinzani wa CCM.